Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Machi 7 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, michezo mitatu ya kukamilisha mechi za 17 za ligi kuu ya Tanzania bara zitapigwa leo kuanzia majira ya saa 8 mchana, ambapo Biashara United watajiuliza kwa mafande wa Ruvu Shooting, na majira ya saa 10 jioni klabu ya KMC watashuka dimbani dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, na baadaye saa 1 usiku mabingwa watetezi klabu ya Simba watawakaribisha Dodoma Jiji katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na nyota wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele sasa amefikisha magoli 10 ya ligi kuu Tanzania bara baada ya kufunga goli pekee katika ushindi dhidi ya Geita Gold na kumfikia Reliant Lusajo wa Namungo. Yanga wako kileleni kwa tofauti ya alama 11 kwa sasa, wakiwa wamecheza mchezo mmoja zaidi ya wapinzani wao klabu ya Simba walio nafasi ya pili. Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeipongeza timu ya taifa ya wasichana umri chini ya miaka 17 baada ya kuichapa timu ya wasichana ya Botswana magoli 7-0 katika mchezo uliochezwa jana Jumapili wa kuwania kufuzu kombe la dunia kwa wasichana umri chini ya miaka 17 litakalofanyika nchini India baadaye mwaka huu. Mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, magoli ya Tanzania yalifungwa na Neema Paul aliyefunga mara mbili, Clara Luvanga naye akifunga mara mbili, huku Aisha Juma akifunga hat-trick, yani magoli matatu, na ushindi huo umewaweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu michuano hiyo. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza bingwa wa dunia wa Formula 1 Max Verstappen ni raia wa nchi gani? Na jibu ni Max ni raia wa Uholanzi. Sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Kevin De Bruyne amefunga magoli mangapi ya ligi kuu ya England msimu huu? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Na kwingineko, nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo jana alisafiri kwenda nchini kwao Ureno baada ya kutojumuishwa katika kikosi cha Manchester United katika mchezo wa Manchester Derby, huku kocha Ralf Rangnick akisema Ronaldo anasumbuliwa na majeraha ya misuli ya paja. Safari hiyo ya Ronaldo ilisababisha mshangao katika chumba cha kubadilisha nguo cha wachezaji wa Man United, kwani wachezaji wenzake huwa wanahamasika na uwepo wake kutokana na mchango wake katika klabu hiyo. United walichapwa magoli 4-1 na kushuka hadi nafasi ya 5, huku Manchester City ikikaa kileleni kwa tofauti ya alama 6 na Liverpool, huku manguli wa zamani wa klabu hiyo wakisema wanaamini kwamba Ronaldo sio majeruhi, ila tu Rangnick hakutaka kumtumia katika mchezo huo. Na kwingineko, mwanariadha wa Kenya Eliud Kipchoge ameshinda mbio za Tokyo Marathon baada ya kutumia muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 40, akiwa ni mwanariadha wa 4 kumaliza mapema zaidi katika historia ya mbio hizo. Kipchoge, hii ni marathon yake ya 4 kushinda kati ya marathon 6 kubwa za dunia alizoshiriki. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 37 sasa amekimbia kwa kasi zaidi katika marathon 3 kati ya 4 kwenye historia yake na ana matarajio ya kuivunja rekodi ya 3 ya medali ya dhahabu ya mashindano ya Olympic atakayofanyika jijini Paris nchini Ufaransa mwaka 2024. Upande wa Touchline leo mchambuzi wetu anatueleza kile kilichojiri katika utoaji wa zawadi kwa washindi wa mwezi Februari wa EA Radio Fantasy League, event iliyofanyika Jumapili ya jana pale Kitambaa Cheupe Tabata.
Bana, historia imeandikwa Kitambaa Cheupe Tabata, Machi 6, 2022 kwa siku ya Jumapili, ambapo zoezi zima la kukabidhi zawadi kwa washindi wa EA Radio Fantasy mwezi wa pili, mwezi Februari 2022 lilifanyika vizuri kabisa. Mshindi wa tatu Eben Ernest alipokea shilingi 100,000 taslim kutoka DStv na EA Radio, lakini pia mshindi wa pili Mills Charles hakuweza kufika, lakini aliwakilishwa vizuri na Noah Mogose. Yeye anastahili kushinda 150,000, lakini mshindi wa kwanza wa EA Radio Fantasy League ni Musa Mkwaju, amejishindia shilingi 200,000 na kingamuzi kutoka DStv Tanzania ambacho ndani yake kuna kifurushi cha DStv Poa cha bure kabisa. Kwa hiyo kubwa zaidi, endelea kucheza EA Radio Fantasy kwa sababu kuna zawadi nyingine nono. Washindi wa msimu watapata shilingi 500,000, mshindi wa kwanza 300,000, mshindi wa pili na 200,000 kwa mshindi wa tatu. Cheza EA Radio Fantasy ambayo inadhaminiwa na DStv Tanzania, uendelee kushinda fedha kibao.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.